Na kila siku tushasema sisi hatuna shida na mchezaji yoyote aliye kwenye timu yetu, ila ukiutaka tutakupa.
Tunaupata.
Yaani wewe sisi Yanga hatuna shida na mtu
Taka lazima upate.
Lazima upate.
yoyote, ila mtu akiutaka tunampa na anaupata. Leo kapata vinne safi.
Kwa sababu mtoto saliutaka.
Kafunga goli moja akautaka.
Mtoto tumempa.
Yaani umekuja mbele mbele ya wananchi karibia elfu ngapi, unajua unakuja unatukatia miuno sisi.
Halo?
Sisi
Ali kwenye namna ya kushangilia goli.
ndio tupige miuno sisi.
Sikafurahi.
Miuno.
Namna ile shangilia ya Mayele.
Tukasema kama miuno imo, twende kwenye miuno.
Ndio.
Tukampa ile miuno ya Zuchu. Mibuno, mibuno, mibuno ile ya Zuchu hatari.
Mwenyekiti wa CAF jana Faisali alisikika kwenye press conference kwamba usipowaheshimu Yanga utapigwa. Na yeye hajatuheshimu sisi.
Fei alikuwa sahihi, Fei alikuwa sahihi. Aliyewaponza leo kwanza ni ule bwana mdogo aliyesema kwamba Yanga wanakwenda kuchukua miguu ya vistuli. Yaani sisi tulikaa hivi tunafanya mazoezi, tukastopisha kwanza mazoezi pap, alafu tukaplay ile clip tukasema hawa nani kawapa jeuri ambayo wanaamini wanatupiga sisi miguu ya stuli.
Ndio.
Kwa hiyo tukasema twendeni kwa Mkapa, alafu tutawaonyesha Yanga Afrika inafananaje.
Sawa sawa. Ali, kwa namna mlivyotumika kwenye
Waambieni kwanza Azam, waambieni vizuri. Si umeona msimu huu Korona nyani lipo hapa. Wajiangalie, msimu ujao utakuwa wao hapa. Kama watakuwa wala nidhamu, msimu ujao jezi ya tatu tukadedicate wao.
Sawa sawa.
Tukatia tu viganja vyetu hapa.
Sawa.